Umeona game?
Yeah, game nimeiona. Game nimeiona.
Kwa aina gani?
Game ilikuwa bomba, ilikuwa safi sana. Huu ndio mpira tunaohitaji sisi kila siku. Ndio maana wale mashabiki hawaji viwanjani kwa sababu hawaoni boli itembee. Sasa hivi boli inatembea, tena wanaaminiwa vijana kabisa. Vijana wa miaka 15 lakini boli inatembea. Miaka 15 au kina Chasambi hao, kina Barua au miaka 15, kina Karabaka miaka 15 wote hao. Unaona boli inatembea. Ndio Juma Mgunda Guardiola mnene.
Watu wanasema kwamba nyinyi kila siku mnapiga bomu mochwali. Mmeanza na Mtibwa, lakini leo Tabora waliwapelekea moto kiasi fulani.
Sisi kawaida wao wanaosema tumepiga bomu mchwali haina shida, lakini sisi lengo letu kutafuta nafasi ya pili na huku tukisubiri barua ya huko FIFA ili tuone tunafanyaje.
Barua ya nini?
Kuna barua imeletwa huko kwamba kuna mchezaji usajili wake unaonekana huko sawa sawa. Sasa tunasubiri majibu tu. Inawezekana tumelala kwenye majambi tukaamka sisi tukawa mabingwa.
Kwani mategemeo wenzenu watakapofeli kwa bado ndio nyinyi mje mchukue kombe msimu huu?
Yani binafsi wewe kama unafanya vizuri darasani huwezi kufeli. Lakini ukifanya vibaya darasani utegemee kuangalia matokeo kwa wenzako. Kufeli ni jambo la kawaida. Sasa mimi ukifeli nitakusherekea. Kwa sababu najua wewe kazi yako kuangalia matokeo.
Leo mmepewa goli la wamenyimwa goli leo Tabora, umeona?
Mimi nikwambie tu kwenye mpira, sheria 17 za waamuzi. Ukiona mpira hujatikisa nyavu, ana mambo mawili, akubali kuweka kati au asikubali. Yote inakuwa sawa kwa sababu ule mpira hujatikisa nyavu. Ungetikisa ingeweka kati, lakini hujatikisa.
Lakini sheria ya goli uvuke mstari wa kati ule mstari.
Yeye kuona kama umevuka, angeona umevuka angeweka kati.
Wewe umeona hujaona?
Mimi binafsi nimeona hukuvuka.
Eh?
Mimi binafsi nimeona hukuvuka kama alivyoona waamuzi.
Ile haikuvuka.
Sasa sidhani wengine kama mmeona umevuka. Mimi binafsi naona kuvuka, umegonga kule juu umerudi.
Maana kumechafuka kule mtandaoni kwamba Tabora wamenyimwa.
Basi 2-1.
Wanajua hiyo ni draw kwenu.
Draw kwa sababu
Maana ile goli la pili singetokea bila wale kufanya makosa.
goli la pili lingefungwa tu kwa sababu lilikuwepo tayari kwenye system. Kwa hiyo la pili lingefungwa tu. Watu Simba wanachukulia kama mtoto wa miaka 5. Simba ni timu kubwa. Simba ni giant. Nasema mambo ya kubeba beba huwa hatupendi. Watu wamefudiwa kadi nyekundu mechi mbili, ikipigwa kadi inayayuka kwenye maji. Ikipigwa kadi inayayuka kwenye maji, watu wanapata matokeo. Sisi hatujai kuwa kama hivi. Sawa? Sisi ndo kanuni zetu. Sisi tunapiga mpira, kama angefuta goli afute, lakini sisi tunapiga hesabu, tuna goli zetu mbili zile pale.
Ehe.
Yeah.
Mbeleko.
Mbele kwa mna, mbele kwa ingekuwa tumeshinda goli moja afu unaona kama labda limekataliwa, ndio kuzungumza. Simba ameweka kambani magoli mawili. Sawa? Simba ameweka kambani magoli mawili. Simba ndio kawaida yake na ni kuahidi huyu Juma Mgunda hao Azamu watatusamea mechi inayokuja. Tutawagonga goli 4.
Kwa kikosi hiki.
Hiki unachokiona cha watoto hiki.
Kwa mpira huu tuliona leo.
Huu uliouona leo Azamu anapigwa bao 4. Yaani sisi tunacheza na mtu tunakutana nayo. Huwezi kukutana na mtu ndio ana defense afu ukampiga goli nyingi kwa sababu anazuia chances za kufunga. Lakini Azamu atataka kupishana na sisi. Tunagonga goli 4.
Azam ana moto wa kiasi chake na
Azamu ana moto, tulikutana naye kule tulimfanya nini?
sasa kule si alikuwa hajaamua.
Hajaamua wakati ile kombe alikuwa analitaka, hujasikia alivyosema. Ile kombe walikuwa na kiunalo kwa sababu ile kombe toka lilipopotea wao hawajazaliwa. Sawa? Na hapa mpaka nimerudi tena maana lengo lao walichukue wao kwa mara ya kwanza kurejea, lakini Simba ndio alikuwa mtetezi kaenda kalichukua tena. Yeah.
Azam naye anakutaka kweli kweli wewe.
Yeye ananitaka ila mimi namtaka zaidi kwa sababu Azamu mimi kama mtoto wangu nagongaga sana. Msimu uliopita ndo alinikamata kwenye chaneli zangu. Kanipiga mara mbili, sare moja, lakini msimu huu nimecheza naye mara mbili, nimemgonga moja, nimechukua taji. Alafu nimetoa naye sare pale Mwanza. Mechi ya pili atanisamee kwa sababu najua unacheza mpira sehemu ya pichi iliyokaa sawa sawa, boli litatembea. Si unamjua Guardiola mnene? Umeona leo alivyokuwa anatabasamu muda wote? Sawa, akenge kwa Benchikha ndio kashika tumbo. Sababu Guardiola ana tumbo kubwa kuliko Benchikha.
Kwa benchi sasa hapo utasema Benchikha si bora kama
Benchikha sio kocha. Benchikha sio kocha. Watu wamempa tu zile CV. Wewe unachukua kombe timu yako afu haipo kwenye top 10. Wewe kocha. Mbona walichukua klabu bingwa walikuwa namba 1 na namba 2?
Mgunda ni zaidi ya Benchikha.
Ni zaidi ya Benchikha, na kama Mgunda angempa mapema, sasa hizi Simba tunazungumzia iko finali ya klabu bingwa. Yeah.
Lakini mbona kama vile mnaanza kutukana mtu ambaye alikuwa amewapa mafanikio makubwa sana timu ambazo ametoka.
Yupi huyo?
Si huyo huyo Benchikha.
Benchikha katupa mafanikio gani? Kapigwa nje ndani na National hapa.
Nazungumzia alipotoka.
Alipotoka huko sio Tanzania. Sawa eh? Ametoka kwenye timu ambazo zina daraja moja za wachezaji. Simba wana madaraja matatu ya wachezaji. Kwa hiyo unatakiwa ukija kama kocha bora, ibua wale waliokuwa chini ili wawe sawa kwenye daraja la juu. Yeye anataka wachezaji wote wawe kwenye daraja moja. Huyo sio mwalimu. Sawa? Huyo sio nini? Sio mwalimu. Anataka wakute watu ambao tayari washafundishwa, wamekaa kwenye njia, yeye pale tu anapanga timu inashinda. Sasa huyo kocha muone kama hivi anakuja kwenye wachezaji wenye madaraja tofauti. Huyo ndio kocha wa mpira. Benchikha sio kocha ndani ya Simba. Viongozi wamechelewa sana kumuondoa. Yeah.
Kwa hata ile Mgunda angeachwa timu muda huu.
Mgunda toka ule msimu ulioisha ungemwachia timu, angebaki na ule Robertinho. Sasa hizi tuko mbali, lakini wamemtoa kabisa, wamempeleka timu ya kina mama. Mgunda kazi yake sio kumpeleka kwenye Simba Queens. Mgunda kazi yake ya kucheza, kufundisha Simba Sports Club. Na hapa kanawaonyesha viongozi. Mmeniona mimi sio kocha. Mmenileta napanga vijana ambao wale walikuwa watumishi, tunaita vipolo wale. Lakini leo Juma Mgunda vile vipolo anavivasha moto, vinafanya kazi. Hiyo ndio Simba.
Kwa hiyo hii ni bora kuliko ile.
Hii ni bora au ni bora inatembea na vijana wa miaka 15. Si nimekwambia hapa. Vijana miaka 15 lakini bora inatembea. Lakini yeye wale vijana alikuwa watumii. Amekuwa kaweka kaponi maana msimu unaokuja Simba alikuwa anawakata wale wote. Wanapelekwa kwa mkopo na nini? Alikuwa anaenda kuua viwango. Mtu kama Chasambi anasema sio mchezaji. Barua sio mchezaji. Leo unaona afanya nini?
Mbona amefanya nini? Maana moja kwa moja huyu ndio bonge la kocha. Kwa sababu anafundisha huku anacheka. Wewe kumuona anacheka Benchikha zaidi ya kushika ndevu.
Benchikha alikuwa na kuna kitu.
Yule kilaza tu viongozi wamemchukua kwa sababu ya rangi. Na mimi nawaambia siku zote viongozi tusihangaike na wazungu. Makocha wanatufaa sisi ni weusi. Kwa hiyo kama tunataka makocha tuchukue ukanda wetu. Tusiende huko kwanza Waarabu hawatupendi sisi.
Kwanza unaweza ukakuta kocha ana leseni lakini asiwe kocha.
Sawa? Sisi Waarabu hawatupendi. Ili mradi tu tunajipendekeza na watu weupe. Binafsi tuendelee na wetu na hao wa nyumbani. Ndio maana hata Mamelodi unaona wana kocha mzawa. Leo hii timu yao iko nafasi ya 3 barani Afrika. Sawa? Na wamecheza nusu finali ya klabu bingwa na kocha mzawa. Sasa unaniambia nini? Wamecheza African Football League, wamechukua kombe na kocha mzawa. Mashindano makubwa yale. Sasa sisi kwani tusiamini wa kwetu? Kuna kocha Mtanzania anafundisha nje? Hakuna, kwa sababu hatupendi kuamini vya kwetu, tunapenda wazungu. Wazungu wanatufelisha. Kwa hiyo naamini kabisa Simba tukitaka kufanikiwa, tumpe ulaji Juma Mgunda. Mgunda hawezi kuchukua milioni 80 au milioni 90 kama anachukua Benchikha. Benchikha alikuwa anachukua kwa mwezi milioni 80. Mgunda mpe milioni 40 tu. Alafu hiyo 30 wapelekee wachezaji wape bonus. Alafu uone anafanya nini. Kocha anafundisha huko anacheka. Umemuona wapi kocha anafundisha huko anacheka? Ushawahi kumuona Benchikha anacheka mpaka anaondoka?
Jina lake anafanya tu hivi tembea basi.
Zaidi ya kuvua kikofia anaweka pembeni, maana yake kaishiwa kufundisha, akili imefeli.
Machawa tumewachoka, machawa, machawa, machawa.
Sawa eh? Akili imefeli. Kwa hiyo
Tutapokutana tutawapiga. Wewe ongea kuhusu machawa na wewe.
Simba tumetulia saizi. Simba saizi tumetulia, tunasubiri jambo la FIFA lile.
Kina Mzaramo na wenzao.
Ile figisu figisu ile kona kona ile wanajifanya hapa nyumbani, mara mtu anapewa kadi nyekundu inafutwa, mara hivi inafutwa. Sasa FIFA wamenyooka wamekaa hapa. Sasa hapa tumekaa wana kesi hizi mbili. Kwa hiyo kwenye kesi hizo lazima kesi moja wadondoke. Sasa tumesubiri. Naamini siku tumekata kwenye mikeka tutasikia bwana Simba bingwa. Sasa tumelala tu.
Kabisa.
Yaani kuna
Nategemea wafeli kwamba kupigana kwa juhudi zenu hamwezi.
sasa kama hatuwezi tu angalia klabu bingwa, sisi tuko nafasi ya 5, wao kwa nafasi ya 13. Simba ni bora. Ina maana hapa ndo msingi, lakini hapa Simba anaonekana sio bora. Hapa kuna figisu figisu zinaendelea. Hii timu ikuzwe, ionekane bora, lakini mwisho wa siku wao wako chini. Kwa hiyo hapa binafsi ingewezekana hii ligi kwanza isingekuwepo. Sawa, sisi tungeshiriki mashindano ya kimataifa, tuachie ligi yao afu tuone hiyo thamani ya ligi bora Tanzania tungapa tungeiona. Tutoke sisi hapo kama kutakuwa na ligi bora Tanzania. Ligi bora imesababishwa na Simba mpaka sasa. Timu nne tumesababisha sisi. Wao wamekaa miaka 5. Walisababisha kupeleka timu nne. Hakuna timu mule ila inapendwa kwa sababu ndio timu ya nchi. Sawa? Mimi binafsi naomba tu kama ikiwezekana TFF watutoe kwenye ligi tubaki kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio kwenye thamani kule. Yeah, hapa ndo tunadhalilika saizi kila siku tunaambia sio wabovu. Wabovu tungekuwa kule juu. Kule kuna mtoto wa mjomba kule. Kuna shangazi kule. Au Simba kule kuna kadi nyekundu ilifutwa kule. Au ya njano imefutwa. Sisi ni bora barani Afrika. Sasa wasitudhalilishe. Kama vipi watuondoe kwenye ligi tubaki kwenye African Football League na klabu bingwa. Sawa, si majiant bwana. Sio tunazalishwa kwenye kiligi cha ajabu ajabu hiki.
Na ligi sio kucheza.
Asante sana.